Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim taslima. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tuliyosikia ukitaka sio ukitaka, ndio hakika yametutosha, yula ufupi wake yametutosha, ni kuwa kusinenwe lingine mbali. Ukipita upepo katiti huwa tukipijizwa na harufu ya kutuambia punguza bwana, sasa maliza kuzungumza, usikie harufu za biriani zote. Hii naisikia sasa. Lakini hata tuyafuate haya haya yalizungumzwa, japokuwa ni kwa uchache, kutekeleza raghba na mahaba ya mwenyewe haya maulidi ambayo nimewata maulidi ya mjukuu wangu Malindi. Ilikuwa mimi nibaki Malindi kwa Abubakar Dini kwa ajili ya maulidi ya kijana chake, ndio siku yake kama hiyo. Mimi nikamwambia ni yao kwa Maula, ukiwa nataka mzungumze. Akanamwambia la, niatia mimi Maula. Basi na Abubakar naye akafanya ukarimu, nimekuwa ikawa ni maulidi yangu ya mwanzo. Haya, mara nyingi siku kama hizi hata siko Kenya. Basi tumekuya Maula kuitikia na tumeyasikia yaliyozungumzwa tarafu zote mbili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri waliotufunua mashikio kwa maneno ya elimu, kwa maneno ya fakhri, yakifuatia kuhimizwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sidhani kwamba kutakuwa na pia lolote, na ndia zetu sisi ni hizi hizi, lakini kulingana na makasida tuliyosikia na sura iliyofanyiwa ishara, basi kwanza tuzungumze yula haya ya kasida zilotolewa hapa, fahuzta kulla fakhari mpaka mwisho. Hizi kasida za Mtumi saa nyingine huwa hazifai kuzungumzwa kwa wasokuwa wenyewe. Kila kitu kina wenyewe, na ni dharura sisi talabatul ilmi baadhi ya mambo tuyaweke ile hakika, kama sura tulisikia kwa shekhe alipotufahamisha kwamba hawa maimamu ithnashara ni wale waliowekwa na tarika yetu. Hapa sitaki kumkosoa, lakini nataka kuzidi kufahamisha. Sisi maimamu wetu ni 15, si 12. Ile ile kasida ya Rabbi salak bihurma huya wa Ali alladhi yasqiyani alhawdhi jila wal Hasan wal Husain wal aima 12. Wamekuwa wangapi hao? 15. Ali tumeweza kumtaya sisi, usimtie tena katika 12. Na al-Hasan na al-Husaini tumemtaya. Wa Ali alladhi fi ghadin yasqi anil hawdhi jila, Sayyidina Ali kesho atakuwa kitupa maji katika sirati kwa na Mtume. Kisha wal Hasan wal Husain wangapi? Watatu. Kisha wal aima 12, na maimamu 12, wamekuwa wangapi? 15. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya yaliwaeta masahaba kwa Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, alimna au arafna kaifa nusallimu alayka, twajua sisi, twajua kukusalimia, nayo ni ile assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeyua sisi namna ya kukusalimia, lakini hatuyui, hatufahamu kaifa nusalli alayka, tukusalie vipi? Wao walifahamu tutawadhe tukitaka kukusalia, tuwekele kibula tukitaka kukusalia, tupige takbiratu salati, si takbiratul ihram, takbirata ile swala, turukuu, tusujudu, tu kila ambacho kwamba tukifikiria, tukusalie namna gani? Na wewe ni hoyo tulikusikia upande wa kulia, uliingia nyumbani kwako taa imezinyika mwili mzima ukawa glopu. Sasa tukusalie vipi sisi ya Rasulullah? Na pia namwongezea, ikiwa ni kijana changu, ni sahibu yangu, na zaidi ni sahibu yangu, rafiki yangu, nizingatia ni mimi sahibu yenu bwana. Mtapata kuteka nami na kuzungumza nanyi na kunivuta huku na huku. Ah, ustadhi, sitaki mambo haya. Akipata jambo la furaha Mtume, istanara wajhuhu, uso wake hung'ara, kaannahu qit'atu qamar, utaona ni kipande cha mwezi na nuru hupiga kuta. Nadhani alikitunga wakati si kwamba haiyesi hadithi hii, na hii ni watatuambia dhaifu. Ile ya nyuma ilipojibiwa ilijibiwa kwamba hadha alhadithu wa man yaqulu bidhufihi fahuwa dhaifu anil haqiqati ari. Hii hadithi bwana, hata mtu mwingine ni dhaifu, yeye ndiye dhaifu, si hadithi. Ya Rasulullah, twajua namna kukusalia sisi ni assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tukusalie vipi? Angalia Mtume sura tupendao, na tumeyasikia hapa mahaba yake kwetu. Mtume alikinena, mtu wangu hangiwi na mwiwa ila utungu huona mimi. Tukusalie namna gani ya Rasulullah? Mtume wetu ni karimu kama sura tulomsikia, ni shafiki kama sura tulomsikia, ni atuf, yani atusikitikia. Alitupiga ito, kuwapiga ito masahaba ni kutupiga sute. Kweli hawa waweza kuniswalia mimi? Waweza kuniswalia hawa? Akamwambia, nyinyi mkitaka kuniswalia ni nani? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. E Mola, msalie Sayyidina Muhammad. Ye mtume hawaambii watu Sayyidina. Kuna mtu mwambia mtu naambia ni bwana. Yeye atuambia tu nini? Allahumma salli ala Muhammad. Lakini adabu yetu sisi hatuwezi kumwambia Mola wetu, e Mola msalie Muhammad. Huyu kama Muhammad Ali, Muhammad Umari, huyu ni Sayyidina bwana, huyu ni Sayyidina. Ndio wakatuambia ulama kutia siada katika Sayyidina ni ukamilifu wa adabu. Ukimsalia Mtume, msalie Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad wa ala sahabati Sayyidina Muhammad, wataina wote na dhuria na nini, mpaka mtu asituambie hili wala hili. Ndio ukamilifu wa adabu. Kuna Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, watia kichumbari sasa. Pilau ile waitia kichumbari.
Wa ala dhurriyati Sayyidina Muhammad maitamu wa hakadha.
Nine chaplet.
Noti moja kitwani mbili.
Mbili mbili mbili.
Santa, barakallahu fik habib.
Anta kadhalik.
Baba amewatuma vijana wawili kumnunulia sambusa hoteli. Wakatoka vijana wale, ule kanunua na huyu naye kanunua. Huyu aliponunua akaitukua sambusa yake akaitatia ndani ya karatasi kwa uzuri, akaya nayo. Ule alitumwa sambusa, yeye kanunua sambusa kaieta. Wametumika hawakutumika? Wametumika. Lakini aliotumika bora ni upi? Huyu aliotukua karatasi kaifinika, hakulazimisha baba. Tukua nisenti kaniete sambusa wanangu. Ule kaeta sambusa, baba amenituma sambusa ili ndio. Huyu kaona la, wataniitetie karatasi hii ndio ile Sayyidina Muhammad, ndicho kile kichumbari tukitiacho katika pilau, ndio kamali al-adab. Akatuona Mtume kwamba sisi hatuwezi kumswalia haki ya kumswalia, akatuambia ni nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Na ikawa neno la Sayyidina Abu Bakar ndilo lililotufaa sisi alipotuambia al-ajzu anil idraki idraku, kushindwa ndio kuweza. Nyinyi mwambieni Mola hamwezi kuniswalia mimi, nikiwaambia hakika kuniswalia hakuna hata mmoja ambaye kwamba ataweza kuniswalia haki ya kuniswalia. Basi muombeni Mungu, ya Rabbi mswalie, kana kwamba tumwombe Mola, ya Rabbi sisi tuna ajizi, hatuna nguvu, hatuisi, hatuwezi, twashindwa, basi twakuomba wewe uliotuamrisha umsalie mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na itakuwa tafsiri ya kwamba sisi hatuwezi, haitapita bure. Hatuwezi namna gani? Itakuwa taratibu. Na Mola kwa ukarimu wake akakubali. Nyinyi mumeniambia mimi niliwaambia nyinyi mumsalie, mumeniambia mimi nimsalie, nimekubali nitamsalia. Maana mumeonesha kushindwa kwenu na nimekubali ule unyonge wenu, basi nitawafanyia. Si tu na mmoja wenu akamsalia mara moja tu, mimi tamsalia mara 10. Na akimsalia mara 10 tamsalia mara 100. Na akimsalia mara 100 tamsalia mara 1000. Wa man salla alayya kulla yawmin alfa marra lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna. Wallahi hii pepo tushinda bwana, hatumsalii mtume mara 1000 sisi. Labda nyinyi huko, mimi bwana naitarifu. Ni ajizi hata hizo. Yalla labda maulidini ndani yetu na matasbihi yao mashaallah, weza kumsalia mtume, lakini na sisi tutaingia inshallah. Kushindwa kwetu kuna kaida ya neno kufuatia kitendo, au hakuna kaida hiyo? Neno ni lazima lifuatie kitendo, na neno likitofuatia kitendo si uzuri. Atamuruna nasa bilbirri, wamwamrisha watu taa, fanyani hili fanyani hili, watansauna anfusakum. Sasa ilikuwa sisi tu, kule kuonesha kushindwa kwetu sisi ni lazima na yatupasa na ndio itakikanayo na ndio bora. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam udhihirishe kimwa kimwa, mimi namswalia Mtume. Huyu Mtume nani? Mtume alikuwa ni mkweli. Je, mimi ni mkweli? Mtume alikisaidia watu, mimi nasaidia watu? Namswalia mtu alikuwa mkweli, mimi ni mkweli? Mimi nasaidia watu? Mimi ni mpoe wa kuzungumza? Mimi ni mpoe wa kuongoza?
Kama sura alikuwa yeye. Yani kwa ufupi, yataka pale tukimswalia mtumi tudhihirishe maana ya akhlaqi na tabia za mtumi. Hayo hakuna hilo la hili, si yoyote, hatuneni hakuna, si yoyote. Ndio tukawa sisi kwa wingi wetu twashindwa mswali mtumi. Mtume alikuwa ni ajabu. Alikuwa sokoni siku hiyo, akaya mwanamke kizee mifunga tita lake la kuni, akamwambia Mtume, mwanangu, nisaidia nami kunitukulia hili tita la kuni, takupa zawadi mzuri sana. Mtume kalangata tita la kuni, kamfuata mwanamke nyuma, enda ardhi za Maka na majabali na mitungi tonga zile za mawe na mavumbi, mpaka nyumbani kwa ule mwanamke kalitua. Akaketi Mtume hungoja hizo zawadi aloahidiwa kuwa atapewa. Mwanamke kitungia, huyo ondoka. Mtume akamwambia, si umeniahidi zawadi? Mwanangu nimesahau. Basi nakupa zawadi. Huko Maka kumedhihiri mtu ankulwa Muhammadi, amekuya kutukana dini za watu, amekuya kuwakufurisha watu, amekuya kuwatoa akili watu, yusafihu ahlamahum wa ila akhirih, na kutahadharisha, mwanangu, zawadi zangu, huyu mtu asiyekakughuri. Mtume akamwambia, basi huyo Muhammad ni mimi, huyo Muhammadi ni mimi. Ah, mwanangu ni wewe ulionifanyia wema hunu, kisa watu wakawa hukunena na kukutukana. Wewe ni mtumi kweli, si mtumi mrongo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Uhalimu daraja gani? Alikuwa mbadu ina kapu ya zabibu. Ya Rasulullah, nimekuletea zabibu hizi. Mtume akamwambia, ahadiyatun am sadaqa, ni zawadi hizi umenipa au ni sadaka? Na sote tunafahamu talabatul ilmi, akiambiwa ni sadaka huwapa masahaba zake, yeye hali zikiwa ni sadaka. Akiambiwa ni tunu, yani zawadi, hadia, yeye hula akawapa na masahaba na akaziombea Mungu. Ule mbadui akamwambia, la ya Rasulullah, hii ni hadia, ni tunu, ni zawadi nimekuletea. Mtume kanda kula na masahaba akitaraji nini? Na wao watapewa, sababu zikiwa ni zawadi mtume hula akawapa na watu wake. Kaanda kula moya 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 moya, na mato ya masahaba yamekodoka, hungoja na wao watapewa zile zawadi. Hakuwapa hata moya. Watambadu furahi, kaondoka na kapu yake imemalizwa yote, kenda zake. Mtume aona, tusitie masherehi mengi. Mtume akaambia, labda nyinyi mmeona ajabu kwamba hizi zawadi niloletewa sikuwapa na nyinyi, na mimi nina desturi, kitu kikiwa ni zawadi mimi mwenyewe hula nikawapa na nyinyi. Akaambia, ya Rasulullah, tumestaajabu hukutupa na sisi. Akawaambia, mimi nilipoitukua ile zabibu ya kwanza tu kila ilikuwa imeoza, imechacha, imekuwa kali, na moya moya zilikuwa namna hiyo. Lau nangaliwapa nyinyi uchacho yambo mngalifanya mngalimweka wapi ule mbadui maskini? Lakini nikakhtari ni zile mimi zote,
Allahumma salli ala Muhammad.
asione kuvundwa moyo, hamangaliziweza nyinyi. Hiyo ndio Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Twayaweza hayo sisi?
Basi ya Rabbi, tusalie wewe humtumi wako. Sisi hatuwezi kumsalia mtu mwenye tabia namna hizi, maneno yake ni haya, zitendo zake ni hizi, hatuziwezi sisi ya Rabbi, twakuomba wewe umsalie.
Allahumma salli ala
Huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ambaye hupatikana hapa katika majlisi kama haya. Majlisi kama haya, Al-Habib Maulana Abdullah bin Ali Al-Haddad atuambia, mwenye kuhifadhi diwani yangu, diwani ya Maulana Al-Haddad hakuna sokuwa nayo. Mwenye kuhifadhi diwani yangu namdhaminia pepo. Na nyuma tumenena haya maneno hayaneni kila mahala. Utakapokunena hayo, ewe Qur'ani haiko namna hiyo, utakutuambia diwani ya Haddadi huyo, kiukosefu adabu tena. Lakini sisi wenyewe hapa ni nusu dakika tu kuelewa kwamba mwenye kuhifadhi diwani ya Maulana Al-Haddadi amedhaminiwa pepo. Na ingekuwa si ukosefu wa adabu, tuangalie na mwenye kuhifadhi maneno mawili tu katika diwani ya Maulana Al-Haddadi amedhaminiwa pepo. Maneno mawili tu. Hapa tumeisikia la ilaha illa Allah, tumeisikia mara nyingine ni bihaya sharia sadri, mara nyingine ni min Allahi. Kasida ile mwanzo wake atuambia alaika bitaqwallah, basi hayo. Wewe katika diwani ya Maulana Al-Haddadi kahifadhi alaika bitaqwallah, hata usihifadhi diwani yote, ukailazimisha kumcha Mwenyezi Mungu, mzee ni mtu wa peponi. Maneno mawili tu, lakini hawafahamu. Oh, ni Qur'ani hiyo, hata Qur'ani. Basi sisi lao si ukosefu adabu, tuangalie na mwenye kuhifadhi maneno mawili tu, ilzam baba rabbik. Maulana Al-Haddad akwambia shika mlango wa Mola wako. Ukiushika mlango wa Mola wako mzee kuingia peponi. Alaika bitaqwallah, na kadha na kadha na kadha na kadha. Msiwe na wasiwasi wa kuangalia saa, inshallah tumemaliza. Ala inna awliya Allah, tumesikia hapa, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yataka tuifahamu pia Mola kwa nini kutuambia ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii yataka tuifasiri kama sura tulosomeshwa na kama sura tuloipokea, na sisi twawapa na nyinyi talabatul ilmi. Inna awliya Allahi la khawfun alaihim, hawana hofu yulao hoko wendako. Ndio tafsiri yake. Awliya Allahi la khawfun alaihim, hawana hofu yulao hoko wendako, wala hum yahzanun, wala hawana masikitiko kwa waloyawata, hawana masikitiko kwa maanake hawazungui shingo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu haya bariki majlisi haya. Na shekhe ananiambia mimi kwa mambo yote ni karimu, isipokuwa mimi ni mchoyo kwa mambo fulani. Na hayo si mchoyo bwana, hayo vumilia ngumi. Ukiweza kuvumilia ngumi basi hakuna ile wala ile, hakuna chochote. Pigwa ngumi wewe, usimwambie bwana sharia, hakuna sharia bwana. He wallah nana, he wallah nana, akupije mpaka malize hamu yake, lakini na wewe wenda na yako. Mwenye wangu huyo ameniambia maulidi yangu bwana, vaa koti tafadhali. Hupendeza pia ukivaa kijibao, lakini nataka uvae koti. Kingia hata hatu ya maulidini kanivisha na shada hili. Kahe, hii ndio sababu kwamba nivae koti. Kisha kaambia na chumba chako ni kile. Sasa huko chumbani hatusikuke hali gani? Takwenda kupokea ngumi. Maanake hakuna uchoyo wala ukarimu kwa mambo hayo. Ni uvumilie tu, pijwe kweli kweli, utukanwe kweli kweli, uwe tena haki. Sallallahu ala Muhammad.
Bado.